Kutembelea majimbo kuanzia kusini ya Tanzania, Lindi, Mtwara, Ruvuma, na huku katika kanda ya Ziwa. Mtu mmoja tu, lakini kafanya kazi zaidi anavyofanya kazi punda. Hachoki, hachoki. Mimi wakati mwingine nikimwambia kiongozi wangu, kiongozi wangu pumzika, anaambia Maalim, nitapumzika baada ya kuchukua majimbo. Sawa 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 sawa. Na mimi hakika kabisa kwa kazi aliyofanya Zitto, inshallah tutapata majimbo yasiyopungua 30 mwaka huu. Hiyo ni kwa Tanzania bara tu. Hiyo ni kwa Tanzania bara tu. Zanzibar, mkoa wa Kigoma, halmashauri ya Kigoma mjini is the best in Tanzania. Mmefanya kazi nzuri viongozi, na mimi nawashukuruni na wapongezeni sana sana. Sawa sawa. Leo ACT ina mbunge mmoja tu, au sio? Nani huyo? Nani huyo? Hewe. Lakini huyo Zitto mmoja, huyo Zitto mmoja atosha. Sawa sawa. Akiingia kwenye bunge watu wote wanatetemeka tetemeka pale. Tena uzuri wa Zitto ni kwamba sio tu kwamba anatetea Kigoma, anatetea umaskini wote Tanzania. Sawa sawa. Kwa hivyo Zitto ni mtoto wenu, sawa sawa. Anaipenda sana Kigoma, anaipenda sana Kigoma, lakini Zitto ni mwana wa Tanzania, anaipenda sana Tanzania. Sawa sawa. Huyo ndio kiongozi, huyo ndio nani? Kiongozi. ACT Wazalendo miaka 5 ilikuwa chama kidogo kimejificha. Leo ACT Wazalendo katika Tanzania ni moja katika majiant watatu Tanzania hii. Sasa moja katika nini? Majiant. Lakini mzizi wa ACT ni wapi? Ni wapi? Kwa hivyo chama chenu ambacho mmekianzisha sawa sawa, hamkufanya kazi ya bure. Hamkufanya nini? Kazi ya bure. Mmepanda mbegu ambayo inamea haraka haraka, sawa sawa. Na mimi na hakika 2025, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ACT itakuwa ni chama kinachoongoza Tanzania nzima. Sisemi mimi, lakini watafiti wamesema hakuna chama Tanzania kinachokuwa kwa haraka kuliko ACT Wazalendo. Na mimi nasema inakuwa kwa nini? Kwa sababu kina kiongozi makini, sawa sawa, makini, kiongozi shupavu, sawa sawa, kiongozi jasiri, sawa sawa, kiongozi asiyeogopa, sawa sawa, kiongozi ambaye ni mkweli, sawa sawa, kiongozi asiyependa kudanganya, sawa sawa, na kiongozi anawapenda Watanzania wote. Nani kama Zitto? Nani kama Zitto? Nani kama Zitto? Nyinyi ni mashahidi, sawa sawa. Nyinyi wenyewe ni nini? Mashahidi. Mimi nitashangaa kwamba katika jimbo hili atokee mtu mwingine apambane na Zitto Na yeye akawa na matumaini ya kushinda. Huyo anaota ndoto za mchana. Anaota nini? Ndoto za mchana. Mimi na hakika kabisa wana Kigoma mmeridhika na Mwambi mmeridhika na Mwambi, sawa sawa. Na sisi vile vile tumeridhika na hisani. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, ichagueni ACT Wazalendo. Ichagueni ACT Wazalendo. Sawa sawa. Niwadokolee kidogo tu. Sasa hivi si wanafunzi wanachukua mikopo kusoma? ACT ikiingia madarakani tunafuta mikopo yote kabisa kwa wanafunzi wetu wote kabisa. Sawa sawa. Na wale wanaodaiwa ndio basi mwisho wa deni lao ndio hapo, hatadaiwa tena. Sawa sawa. Tunataka sisi mtoto wa Mtanzania wa kila ngazi, wa kila tabaka aweze nini? Kusoma. Sawa sawa. Na sisi tunasema azma yetu ni kumpa mtoto wa Mtanzania elimu bure bila ya malipo yoyote kabisa, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Chekechea mpaka wapi? Chuo kikuu. Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nimefurahi sana leo, mmetupokea vizuri. Mimi sina wasiwasi kwamba mtamchagua Zitto. Sawa sawa. Sina wasiwasi hata kidogo.